Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii issue ambayo siku ya jana bwana iliweza kutokea, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kuwasogezea. Ni issue ya Niffer pamoja na ALIKIBA, na nimetoka kuletea story kadha wa kadha kwamba bwana Niffer alikuwa na ALIKIBA alikuwa photoshoot na nini, ambayo kiukweli hizo photoshoot zao zimeleta gumzo na watu bwana wakaanza kuwahisia kwamba labda watakuwa katika mahusiano ya kimapenzi kutokana na vile ambavyo walikuwa na act, kutokana na vile ambavyo walikuwa wanafanya vitu vyao, so ikaonyesha kabisa kwamba hawa watu huenda wakawa katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa bwana, katika zile picha kwenye hiyo video ambayo imeweza kupostiwa na Niffer, ALIKIBA bwana anaonekana na bastora kwenye kiuno chake. ALIKIBA anaonekana na bastora, ana kitu cha moto kwenye kiuno chake. Sasa ni kitu ambacho kimeweza kuleta gumzo kweli kweli, na kama na wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii kipindi cha nyuma kabisa, ALIKIBA pia alishagawahi kuonekana anampatia bastora mdogo wake Kiba, walikuwa kwenye show. Unaona bwana, so ALIKIBA alipopanda jukwani pale alipanda na chuma, baadaye alipoanza kuperform akaichomoa akampa mdogo wake Kiba aiweke. Unaona bwana, kwa hiyo imekuwa ni mara ya pili sasa ALIKIBA kuonekana ana chuma ya moto. Sasa huyu hapa tu akaja akasema ALIKIBA aonekana na bastora akiwa photoshoot na Niffer. Hii ni kwa mara ya pili ALIKIBA kuonekana na bastora, mara ya kwanza alionekana nao kwenye show. Kwa sababu kwamba ndo maana huwa hatembei na bodyguard. Yaani hapo ukijimix tu kwamba hapo ukijimix tu unakitawanya. Anakitawanya. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kama wameenda hivi, anasema kwamba kama wameenda hivi au ni njaa nitafute msosi nile nini. Okay, kama wameendana hivi, okay, kwamba Niffer pamoja na ALIKIBA kama wameendana hivi, anasema jamani, au ni njaa nitafute msosi nile nini. Yakaja akasema ya utakuwa na njaa mtu wangu, kwa sababu kwamba sasa bastora ni kitu ya kukosa jamani. Au akaja akasema kwani Kiba akasema au tunaongea tu hapa, acha kuumia bure, Kiba hana uwezo wa kumiliki hata chumba, amini hivyo hivyo, ila usiteseke moyo wako. Okay. Huyu akaja akasema kwamba unaweza ukawa na bastora na bado ukapigika, watu tuna spidi zaidi ya risasi, wache ajichanganye, mwache ajichanganye kwangu. Anyway bwana, nimetoka kuangalia John Wick hapa na hisi ndo nasimulia nilichokiona. Huyu akaja akasema kwamba ALIKIBA ni usalama, kwamba ALIKIBA ni usalama. Komenti yangu jamani isiguswe. Huyu akaja akasema kwamba kisheria hakustahili kuionyesha kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba umeiona au unaiga tu. Huyu akaja akasema kumbe ni kisheria. Kwa sababu kwamba hapo shida iko wapi sasa wa jamani wa Bongo? Badala mjadili kuhusu bandari mnajadili kuhusu bastora kiunoni. Huyu akaja akasema safi sana, anasema kwamba kwa jibu lako na kwa komenti yako. Kwa sababu kwamba kabisa wabongo tunaweza kufuatilia tu kwamba wabongo tunawaza kufuatilia tu mambo ya kinafiki nafiki. Tunashindwa kufuatilia mambo ya kimsingi yanayoendelea kwenye nchi. Huyu mwingine pia akaja akasema kesho utamuona Diamond Platnumz na jambia kubwa mno. Huyu akaja akasema mwingine pia kwamba hapa bodyguard, kwamba hana bodyguard so anajilinda mwenyewe. Sasa hapo we nenda kichwa kichwa, utashangaa korodani zinachanganyika pamoja na makalio. Kwa sababu kwamba kawaida tu hiyo, anaonesha makusudi kuwa na bastola. Hata wewe kama una pesa zako tu unaenda kuikodi, sio issue sana. Huyu akaja akasema hakuna sheria ya kukodi silaha bastola Bongo, ila unaweza ukamiliki na sio kuikodi. Kwa sababu kwamba kuna bastola za kukodisha. Huyu akaja akasema kwamba hivi kwa kweli unaijua sheria ya nchi yako wewe? Huyu mwingine akaja akasema Konde akiona hii ataiga lazima. Huyu akaja akasema pia kwamba Konde akiona hii tumekwisha. Kwa sababu kwamba sema nimeona saa mpya mkononi mwa Kiba na jana Niffer alikuwa zake dukani na hiyo saa. Huyu akaja akasema bastora gani tena jamani, nakaa mfuko wa nyuma au wa suruali, acheni kupigwa jamani, hilo ni toi hilo. Kwa sababu kwamba iko mfuko jamani, iko ndani ya suruali. Kwa sababu kwamba unataka atembee na mkuki au mshale.
Anasema mwacheni bwana, huyo ni msanii mkubwa, lazima ajilinde, kwa sababu kwamba siku akija chomolewa ndo atajua umuhimu wa kuificha. Huyu akaja akasema kwamba anachomoa alafu naenda kuifanyia tukio gani jamani? Hapo akaja akasema kwamba nimemuona bwege mnamuibia kwamba mmemuona bwege mnamuibia ibia hovyo, sasa mjichanganye. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sijui mmeona dada alivyojimaliza jamani kwa ALIKIBA. Huyu akaja akasema mimi hapa natamani ningelikuwa Nifa, kuchekewa na Kiba ni raha jamani nyie. Huyu akaja akasema ana bodyguard na kwamba ana bodyguard sasa hana bodyguard sasa tafanyaje? Huyu akaja akasema South Bastora ni kama muuza kahawa tudia. Anasema muda wote kwamba South Bastora ni kama muuza kahawa tudia, muda wote unamuona. Okay. Huyu akaja akasema msanii mkubwa huyo, anasema lazima awe na bastora. Huyu akaja akasema kwamba sasa si self defense jamani, kwa sababu kwamba kwa hiyo wewe huyu akaja akasema si hana bodyguard so anajilinda mwenyewe, kwa sababu kwamba juzi sikavamiwa, imebidi ajifunze, maana alikuwa anachukulia maisha poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba alisemaje huyu dada kuhusu mume wake atakayemwoa. Huyu akaja akasema badala ya kuwekeza kwenye jukwaa lisilo sahihi kwa okay sawa matangazo haya, kwa sababu kwamba amezoea kumvamia vamia, mwacheni amiliki kitu cha moto. Huyu akaja akasema cha ajabu nini sasa jamani, hiyo si bastola. Huyu akaja akasema ndo maana yake hana bodyguard, so anataka bodyguard for what? Anasema imeenda hiyo. Kwamba bwana ALIKIBA ndo maana hana bodyguard. So hapo maana yake bodyguard hana umuhimu wowote. So jichanganye ili uone cha mtema kuni cha moto pap. Unaenda kuzikwa kule. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.